Jambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo ni gredi ya 3. Leo hii tutaweza kufanya marudio ya somo ambalo tuliweza kulisoma hapo awali. Somo hili lilihusu matamshi bora kwenye sauti au silabi za sauti mwa, sauti nd na sauti pwa. Basi leo tutajifunza ama tutaweza kufanya marudio ambayo tuliweza kusoma hapo awali. Vilevile tutaweza kuangalia zoezi ambalo niliwapa. Je, zoezi hilo uliweza kulifanya vipi? Vilevile nitaweza kukuelezea namna au jinsi wewe ulihitajika kulifanya zoezi hilo. Basi kama unaweza kumbuka neno silabi linatokana na nini? Kumbuka niliweza kueleza kwamba silabi ni sauti moja au zaidi ambayo hutamkwa kwa pamoja katika neno. Basi silabi ambazo tutazihusika nazo leo ni silabi ambazo zinatokana na sauti mwa, sauti nd na sauti p. Vile vile tutaweza kuhesabu kwamba maneno ambayo yatatokana na silabi hizi ama sauti hizi, tutaweza kuhesabu maneno haya yana silabi ngapi. Kwa mfano, ukiwa na neno kama vile mwiba. Mwiba vile vile tutaweza kutambua ama nitaweza kueleza jinsi ya kuhesabu silabi. Basi tutapata upande huu, tutaweza kupata maneno ambayo yanahusika na sauti zile, kisha upande ule tuweze kupata silabi, tuweze kutambua je, neno hili litakuwa na silabi ngapi? Neno la kwanza ambalo nimeweza kutaja pale nina mwiba. Mwiba. Kumbuka neno mwiba linatoka kwenye sauti mwa. Kwa hivyo tuna mwiba. Je, neno hili lina silabi ngapi? Ama utahesabu vipi silabi za neno hili? Pale tuna mwi ambayo ni ya kwanza, kisha ba. Kwa hivyo neno mwiba lina silabi mbili. Neno la pili ambalo tutaweza kuhesabu silabi zake ni mwembe. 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 Je, neno mwembe lina silabi ngapi? Pale tuna mwe kisha mbe. Kwa hivyo mwe ni ya kwanza, mbe ni ya pili. Kwa hivyo neno mwembe lina silabi mbili. Vile vile tuliweza kujifunza neno kama vile mwiko. Mwiko. Kumbuka mwiko ni kifaa ambacho kinatumika pale jikoni. Basi mwiko lina silabi ngapi? Tuna mwi ambayo ni ya kwanza, kisha ko ambayo ni ya pili. Kwa hivyo neno mwiko lina silabi mbili. Tatu, ama mfano mwingine, samahani, tuna mwovu. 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 Basi mwovu neno ambalo linatokana kwenye sauti mwa. Je, neno hili lina silabi ngapi? Silabi ya kwanza tuna mo, kisha vu, vu ambayo ni ya pili. Kwa hivyo neno hili lina silabi mbili. Basi tuendelee, tuende katika ama kwenye sauti nd, nd. Tunapata neno kama vile ndama. Kumbuka ndama ni mtoto wa ng'ombe kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo ndama lina sauti ngapi? Sauti ya kwanza tuna nda, kisha ma. Kwa hivyo ya kwanza, pili, tutasema neno ndama lina sauti mbili. Vile vile tuna ndovu. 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 Basi tuweze kuangalia silabi kwenye neno ndovu. Silabi ya kwanza tuna ndo, kisha tuna v. Kwa hivyo neno ndovu lina silabi mbili, ama tunapata silabi mbili. Tuna ndewe. Basi utatambua kwamba ndewe ina silabi ambayo ni nde na we. Kwa hivyo pale tuna silabi mbili. Kisha neno lingine ni ndimu. Ndimu ni neno ambalo linatokana kwenye sauti nd. Kwa hivyo tutapata ndi na m, ya kwanza, ya pili. Kwa hivyo neno lile lina silabi mbili. Vile vile tuna neno kama vile ndizi ambalo tuliweza kuangalia wakati ule. Basi ndizi tuna ndi ambayo ni ya kwanza na zi ambayo ni pili. Kwa hivyo ndizi ni neno ambalo lina silabi mbili.
Na baada ya hapo tuweza kuangalia sauti nyingine ambayo ni pwe, pwe. Kwa hivyo kwa mfano tuna pweza, tuna neno kama vile pweza. Kumbuka pweza ni aina wa samaki. Pweza tunapata silabi pwe na za. Kwa hivyo moja, mbili. Neno pweza lina silabi ambazo ni mbili. Neno lingine ni pwani. Pwani. Pwani huwa na silabi ngapi? Tuna pwa na ni. Kwa hivyo pwani ni neno ambalo tumeweza kutambua kwamba lina silabi mbili. Neno lingine tuna pwaguzi, pwaguzi, pwaguzi. Hebu tuangalie pwaguzi liweza kuwa na silabi ngapi? Silabi ya kwanza kwenye neno pwaguzi tuna pwa moja, kisha tuna g ambayo ni pili, kisha tuna z, z ambayo ni tatu. Kwa hivyo neno pwaguzi tutapata lina silabi tatu. Basi hii ni baadhi ya maneno ambayo tuliweza kuzungumzia wakati ule ambao tulikuwa tunaunda maneno, vile vile tunatambua silabi za maneno. Vile vile katika zoezi ambalo niliweza kuwapa pale, kuna maneno ambayo niliweza kuwapa muweze kutunga sentensi, kwani zoezi langu lilikuwa uweze kutunga sentensi kwa kutumia baadhi ya maneno ambayo yanahusika na sauti hizi. Basi hebu tuweze kuangalia, je, sentensi hizi ambazo ulifaa kuzitunga ulitunga vipi, ama ni vipi ulifaa wewe kuzitunga? Basi zoezi letu la hapo awali niliweza kuuliza kwamba utunge sentensi kutumia baadhi ya maneno ambayo yanatokana na sauti hizi. Neno la kwanza lilikuwa ni ndizi. Kumbuka sentensi hizi nilikuhimiza ziwe ni sentensi ambazo ni fupi na sahihi. Kwa hivyo ndizi, utapata sentensi ndizi limeiva. Ndizi limeiva. Kisha sentensi ya pili uliweza ama ulifaa kutunga kutumia ndege. Ndege. Tunga sentensi, ulihitajika kutunga sentensi kwa kutumia neno ndege. Ndege ni chombo cha usafiri. Ndege. Ndege ni chombo cha usafiri. Kisha sentensi ya tatu ulistahili kutumia neno mwalimu. Ulifaa kutumia neno mwalimu. Kwa hivyo sentensi yako ingekuwa fupi na rahisi kama vile nampenda mwalimu wangu. Nampenda mwalimu wangu. Kumbuka sentensi hiyo ni fupi na vile vile ni sahihi na imeweza kukamilika. Sentensi ya nne ulifaa kutumia neno pweza. Pweza, ulihitajika kutumia neno pweza. Je, neno pweza wezaje kutumia katika kutunga sentensi ambayo ni fupi na ni sahihi na imeweza kukamilika? Pweza huwa mtamu. Pweza huwa mtamu. Pale sentensi yako itakuwa imekamilika na iko sahihi. Mwisho ulifaa kutumia neno pwaguzi. Pwaguzi. Basi kwenye sentensi yako ungeweza kuandika kama vile pwaguzi ni jambazi hatari. Pwaguzi ni jambazi hatari. Basi pale sentensi yako itakuwa ni sentensi ambayo ni fupi, imeweza kukamilika na vile vile iko sahihi. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kufanya marudio ya somo ambalo tuliweza kulisoma hapo awali. Kwa wale ambao hawakuweza kutunga sentensi zao, basi ni vyema tuweze kufuata muundo huu au mtindo huu wakati ambapo tunatunga sentensi. Basi nami nitaweza kutamatisha Somo hili kwa zoezi ambalo vilevile utaweza kulifanya ili usije ukasahau, uendelee na zaidi na zaidi kuweza kukumbuka matumizi ya silabi za sauti ambazo tumeweza kuzisoma wakati huu. Basi kwenye zoezi la leo utaandika maneno yenye sauti mwa, sauti nd na sauti pwa kwenye hadithi ambayo nitaisoma wakati huu. Mwalimu wetu anaitwa Bidora. Yeye hutufunza Kiswahili. Bidora anapendwa sana na wanafunzi wote. Yeye humshauri kila mwanafunzi kuwa na bidii katika kila jambo. Bidora hutuhimiza kuyatunza mazingira yetu. Yeye hutufunza kusafisha darasa letu na nje. Sisi hutumia ufagio, ndoo na vitambaa vya kupanguzia. Bidora hupenda sana kusafiri. Anaposafiri, yeye huwapiga ndege mbalimbali picha. Kisha hutuletea picha hizo darasani ili tuzione. Bidora ametuahidi kututembeza sehemu za pwani ya Kenya. Huko tutawaona pweza na wanyama wengine wa baharini. Basi baada ya hadithi hiyo utaandika maneno ambayo yanatokana na sauti zile ambazo tumeweza kufanya marudio yake siku ya leo. Kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la Kiswahili ambalo yalikuwa ni marudio. Somo hilo lilihusu marudio ambayo tuliweza kujifunza hapo awali. Asante kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.